Cocktail. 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 Rapa kutokea Plus One Unyamwezini Marekani 50 Cent kwa mara nyingine tena amezua utata kwa kurejelea ukosoaji wake wa awali kwa bingwa wa ndondi Floyd Mayweather, safari hii akizidisha zaidi akidai kuwa swaiba wake huyo wa zamani hajui kusoma na kuandika, na hii ni mara baada ya kuzindua kitabu chake kipya. Muda mfupi baada ya kutangazwa kwa riwaya yake hiyo mnamo Ijumaa ya Machi mosi, 50 Cent ameutumia ukurasa wake wa Instagram ili kukitangaza kitabu hicho kinachokwenda kwa jina la The Accomplice na kutumia mwanya huo pia kumchokonoa kwa uchokozi Floyd Mayweather. "Sina bifu na mtu yoyote na nimehakikisha nimetoa kitabu cha sauti pia ili bingwa kwa maana ya Floyd Mayweather asijisikie kuachwa," ameandika 50 Cent, ambaye pia amepepeta maneno juu ya ujio wa filamu yake nyingine mpya ambayo pia itakuwa sehemu ya kutangaza brandi zake kama vile Branson Cognac pamoja na Le Chemin du Roi. Ugomvi wa wawili hao ulianza mwaka 2019 ukimshuhudia 50 Cent akikejeli masuala yanayodaiwa kuwa ni ya Floyd Mayweather ya kutokujua kusoma na kuandika baada ya kuzichapisha kwenye Instagram. Inasadikika kuwa sababu za 50 Cent kumchokoza tena Floyd Mayweather ni baada ya hivi karibuni kuonekana kwenye kipindi cha The Pivot Podcast akimtetea rapa Diddy juu ya kesi zinazomwandama za unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake. Floyd Mayweather ameonekana akikataa kulaani bosi huyo wa Bad Boy kwa tuhuma za kuwabaka wanawake wanne akiwemo mpenzi wake wa zamani mwanamuziki Cassie. "Sitazungumza vibaya kumuhusu P Diddy," Mayweather amesema, "kwa sababu bado ni mtu mweusi. Makosa hutokea na siwezi kusema ikiwa ni makosa au la, lakini mambo hutokea katika maisha na mambo binafsi yanayomhusu P Diddy ni mambo yake binafsi P Diddy. Sio kazi yangu au ya mtu mwingine yoyote kwenda kwenye mtandao na kumkanyaga na kumpiga mwanaume teke akiwa chini. Mtazamo wangu juu yake sio kazi yangu, sidhani kama ni sawa hata kidogo na sikubaliani nayo, na hata kama hilo lingetokea kwa binti yangu ningeumia sawa, lakini hilo ni chaguo ambalo binti yangu ameamua kulifanya," amesisitiza Floyd Mayweather. Ikumbuke kuwa kumekuwepo na ngenga nyingi sana kumuhusu 50 Cent na P Diddy ni mastaa ambao hawapikiki kwenye chungu kimoja, na mnamo mwezi Septemba mwaka jana 2023, licha ya kupewa mwaliko, lakini 50 Cent hakuibuka kwenye uzinduzi wa albamu ya 15 ya P Diddy inayokwenda kwa jina la The Love Album of the Grid. Mimi naitwa Chris B. Cocktail. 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 Cocktail.